Mechi imemalizika goli 1-0, Yanga wameshinda. Lakini hapa mbele yangu hapa mashabiki wa klabu ya Yanga, kwamba tupo kabisa na mzee aliyeanzisha jina la Utopolo, sasa hivi halitumiki tena bwana. Bwana vipi?
Eh bwana, safi kabisa ndugu yangu.
Kama kawaida.
Ah, kama dawa. Tumemaliza mchezo salama ndugu yangu, tuko bombastic kabisa.
Point 56.
Allah, ndio maana nilikueleza kwamba nahitaji mechi zangu sita nitangaze ubingwa. Mechi ya kwanza hiyo hapo.
Bado tano.
Bado mechi tano nimalize niweze kutangaza ubingwa. Tunachoshukuru kwamba sio magoli offside. Unajua wachezaji wa Yanga wakikuahidi jambo, nilimsikiliza jana Mzize mwenzangu ule alisema mashabiki wa Yanga pande zote za Dar es Salaam, yani wilaya zote za jiji la Dar es Salaam, njooni mshuhudie pira wali. Unajua wachezaji wa Yanga akikuahidi kwamba pira wali, pira samaki, na kweli ukija hapo unapita unapata pira samaki, pira wali. Lakini upande wa pili akikuahidi kwamba pira wali, pira samaki, ujue unakuja kushuhudia pira ugali, pira matembele hapo, unaona. Kwa hiyo tunachoshukuru hicho kwamba pointi tatu ni muhimu zaidi. Watu wanaweza kujiuliza mbona goli lenyewe kama jamaa amejifunga? Unajua siku zote mwizi ukimfukuza, wewe mwenyewe unamjua mwizi, akishaona ameelemewa utanakimbilia mwenyewe kituo cha polisi. Na ndio maana unakuta tumempelekea pira lile linaitwa la wananchi na wananchi, mwisho wa siku yeye mwenyewe akajikuta anajipeleka mwenyewe Rupango. Kwa hiyo tunachoshukuru kama Yanga ni kupata pointi tatu muhimu, kwamba wazungu wanasema kwamba game is over. Tunasubiria nani anayekuja, nani Namungo au Rhino Rangers kwenye kombe la Azam Federation.
Singida, Singida, Singida Big Star naye tunamsubiria kwa hamu. Mimi mwenyewe nyumbani Singida, ila kikubwa naomba Singida yani tuwakalishe chini. Haijalishi timu ya nyumbani. Mimi ninachotegemea ushindi Yanga pointi 3.
Ewa, unajua huyu kwa nini amesema kwamba yeye ni mtu wa Singida, nitakuwa shangilia Singida, lakini amehama Singida kuishangilia Yanga. Unajua kwa nini? Unajua Yanga ni sawasawa na matunda ya muda wote yapo, lakini Singida yani wale kama yale maembe. Unajua maembe msimu huu yapo, msimu mimi mwenyewe unavyoona mimi ni mwe, lakini sipendi Lipuli kwa sababu gani unajua? Muda wote najua hivyo, muda wote haipo. Kama unavyoona sasa hivi ilitusumbua sumbua kwenye misimu miwili mitatu iliyopita kule. Unaona sasa hivi hawaonekani tena, hata wajua wanashiriki daraja la kwanza, la pili, la tatu, la nne, wala hata haijulikani ile timu sasa hivi iko wapi. Na ndio maana huyu ni Msingida, lakini mwisho wa siku sasa amesema kwamba yeye sasa hivi sio anaishangilia Singida, kwa hiyo yeye ni Yanga. Sasa na jamaa mmoja hivi, kuna mkongo mmoja juzi nilikuwa naongea naye hapa, na yule jamaa anaitwa nani yule mkongo yule, anasema kwamba siku tutakapokuja kukutana TP Mazembe zetupu sana Yanga kwenye kombe la Azam nani kwenye kombe la shirikisho, anakwambia siku hiyo naomba TP Mazembe afe si chini ya goli 4. Kwa sababu gani? Anajua kabisa wala wachezaji na ile timu ile, kwa nini wawape wale watoto wa Mudi mchezaji kwa mkopo kwa vikoba? Unaona bana, kwa sababu unajua unavyomsajili mchezaji lazima utoe pesa. Sasa wale wenzetu unaona wamepewa bure bure tu na wale nani TP Mazembe.
Lakini huyo Wabule unasema Wabule, kwa mfano Jean Baleke jana kafunga, leo Musonda mechi ya pili hajatia kambani. Vipi?
Alafu mimi nashangaa mpaka sasa hivi bodi ya ligi na TFF kiujumla hawajatoa ufafanuzi wowote kuhusu lile goli. Lile goli linavyoonyesha ni faulo dhahiri kabisa, kwa sababu kibendera kilishakuwa juu toka long time ago. Kibendera lishanyosha, ila wale wachezaji wa watoto wa Mudi walikuwa wanamshika mshika kibendera kwamba ashushe chini. Klipu hiyo ipo, na kama hawataki TFF waniite, hata mimi niko pande za Majoe kule waniite, nitaenda kuwaonyesha hiyo klipu. Mshika kibendera alikuwa ananyosha kibendera, wale wachezaji wakawa wanamshika mkono kwamba kibendera shusha chini. Sheria moja ya mwaka 1978 kipengele za 58 ndani ya ibara 38 kifungo nyui inasema kwamba kama atafanyiwa mchezaji au golikipa kama atafanyiwa faulo kwenye eneo lake la kujidai, yani atapigwa ngola atadondoka chini, hiyo sio goli, ni faulo. Lakini tunaona watu wamelimezea mezea, watu wamekaa kimya. Kwa hiyo tunaona wale jamaa wanazidi kupewa magoli ya mchongo, vile vinaitwa penalty mchongo, magoli ya michongo, yani faulo zinatokea wazi wazi kabisa. Utaendaje kufunga goli? Golikipa yupo chini, mchezaji wa Dodoma Jiji kafanywa faulo, unamwona yuko chini, bado wewe kama refari bado unaruhusu kwamba mpira kata. Wewe ushawahi kuona wapi?
Unataka kusema wanabebwa?
Yaani sio kubebwa. Ukiangalia hata mechi ile ya wale Mbeya City hapa. Eh bwana, mechi ya Mbeya City dhahiri kabisa. Yaani unaona kabisa mtu alipewa kadi ya nyekundu pasipokuwa na nani, bila makosa. Unaona kigoli chenye cha pili kile, unaona. Yaani siku ile mimi nahesabu Mbeya City kashinda goli 2-1. Huo ndio uhakika. Kwa sababu unavyoona waliahidi kabisa hapa. Walisema mashabiki njooni mshuhudie pira nini? Pira nyama, pira wali, pira samaki. Mwisho wa siku watu tukashuhudia pira ugali, pira matembele hapa. Wakasema kwamba njooni muone pira la Dubai. Mwisho wa siku tukaja kushuhudia pira Buza, pira Vingunguti hapa. Lakini unaona Mbeya City wali magoli yote waliofunga Zote ni one misery blockbuster. Lakini unaona wale watoto wa Mudi vigoli vyote vya kuokoteza okoteza tu. Lakini unaona Rose Muhando, yani Rose Muhando ndio unaowasaidia. Yani kama sio Rose Muhando ambao kubebwa bebwa, mechi ya Mbeya City walikuwa wanakufa 2-1, mechi ya Dodoma Jiji walikuwa wanakufa 2-0, au la sivyo walikuwa wanatoka 1-1, ngome ilikuwa sare.
Sema mnaongea kwa sababu wanawakaribia.
Sio natukaribia. Bwana sikiliza, kwenye ligi hii ya Tanzania Simbilisa akija kunitoa mimi pale juu, mpaka sasa hivi nimekuja na mfumo huu hapa. Ukipunguza mimi najaza, walipunguza tatu nimejaza tatu zingine. Kwa hiyo tumekuja na mfumo huu hapa, ukipunguza sasa tunajaza. Sasa mimi nakwambia akiongoza ligi aje nitoe mimi pale juu, niite Jibwa nimekaa pale. Ligi hii haongozi tena, mimi nitaendelea kuongoza ligi mpaka msimu unaisha. Bwana, ukitaka uamini kabisa wale Simbilisi sisi wanatuogopa. Kwenye mechi ya wale watoto wa Mudi wale itakuwa tucheze mwezi hapa mwezi wa kwanza. Ilikuwa kabla kukosea ilikuwa kama tarehe 25 au 20 hivi. Lakini baada ya kumtambulisha yule mchezaji kutoka pale Azam Mdasili haya, mechi wakaipeperusha, wakaipeleka tarehe 4 mwezi wa 4. Walivyoona tumemtambulisha nani yule? Na walivyoona Kennedy Musonda, mechi wameipeperusha kutoka tarehe 4 mwezi wa 4 wakaipeperusha tarehe 6 mwezi wa 4. Baada ya kushuka tena Mama Dua anayekaba mpaka comment za kwenye Insta, mechi wameipeperusha tena, wameipeleka tarehe 16 mwezi wa 4. Na mimi nawahakikishia kama usajili ungeendelea mwisho wa siku wangesema hata mwezi wa 4 wenyewe hatuchezi, bora Yanga achukue pointi na achukue kombe kabisa. Maana wanaiogopa Yanga kama upopo. Kama uamini mwambie aje aone nimuonyeshe kazi mimi.